Heri. Sasa haya maisha ya Muumba mwenyewe yakoje? Taongea mambo matatu pia. Jambo la kwanza nataka niongee unyenyekevu. Kitabu kinasema Musa alikuwa ni mpole, ila hakisemi kama alikuwa mnyenyekevu. Sasa kwa nini unyenyekevu ulikuwa unashindikana? Unajua, kama una uchungu wa moyo huwezi kuwa mnyenyekevu. Na kama umejaa maroho machafu au maroho ya kuugua, huwezi ukawa mnyenyekevu. Hata ambaye ana roho ya asili au nafsi ya asili hawezi kuwa mnyenyekevu. Kwa ndio maana sasa Muumba alipokuja ametuvua roho, nafsi, mwili na nini na asili. Heri kuinua toba ya hiari ya moyo, utakaso na haki kwa ajili ya bosi anayekuonea, sio uzezeta. Ni nini? Ni unyenyekevu utakaokupa habari njema na atabadilika. Hamuitiki, lakini ni kweli. Kuwaombea wanaopigana vita bila kuwaambia, ukawaombea mema mpaka wakapatana, sio uzezeta. Ni nini? Ni unyenyekevu. Ili jirani akiwa ametulia na wewe utulie. Wewe kichwa, kumvumilia kanisa wako ambaye mstari wa pasi unaenda huku badala ya hapa, ukamwelekeza namna ya kunyosha vizuri, sio uzezeta. Ni nini? Ni unyenyekevu utakaokupa nini? Habari njema. Heri wewe kijana wa kwanza ambaye nyumbani kwenu ndio ulikuwa unapikia wadogo zako, uliyeoa binti ambaye ni mtoto wa mwisho, ambaye yeye kaka zake ndio alikuwa anampikia. Alipofika nyumbani kwako hajui kupika ugali wala chochote. Kumwelekeza namna ya kupika sio uzezeta. Ni nini? Ni unyenyekevu utakaokupa nini? Habari njema. Heri. Mnasemaje? Tunabadilika? Tunapokea unyenyekevu leo?